Unaambiwa asili ya Alkasusu Mujarabu inatokea Pwani, lakini Alkasusu sasa hivi kwa maarufu ipo kila kona. Hapa ninavyokuambia nipo Kawe, lakini Alkasusu yupo, amefika. Sio kwa vijana, sio kwa wazee, wanawake hata wanaume pia wamekuwa wakitumia Alkasusu. Mimi sijui faida yake nini, lakini tutaenda kuzungumza nao, watatueleza Alkasusu Mujarabu inasaidia nini au inatibu nini. Mimi naitwa Kamshange na huku ni Mgundini. Tumekuwa tukikuletea shughuli tofauti tofauti. Shughuli yangu leo ipo Kawe, kijiwe cha Tembo. Karibu tuzungumze nao. Niko Kawe, nyuma ya stendi ya Kawe kuna kijiwe kinaitwa Elephant aka Tembo. Hapa nazungumza na baba zangu kuhusiana na Alkasusu. Kama unavyoona wenyewe wanakunywa, wamejiachia, wanaenjoy. Mzee shima.
Marahaba, jambo.
Si jambo baba. Hiyo ni Alkasusu, si ndio?
Ndio,
Huo unakunywa mara kwa mara au hii ni mara ya kwanza?
huwa nakunywa mara kwa mara na ni kinywaji kizuri sana katika kuleta kama ni tiba vile hata kwenye mwili, inachangamsha mwili, alafu vile vile mwili unakuwa na nguvu vile vile, na sio ni kinywaji ambacho kinachangamsha.
Kwa hiyo hapo ukishakunywa unachangamka. Unachangamka nini? Mwili tu au kuna cha zaidi? Maana vijana huwa wanazungumza haichangamshi tu mwili.
Ni kweli nachangamsha mwili na mambo mengine.
Kwanza kinachangamsha mwili, unaona. Pili kinaamsha mambo yetu yale.
Mambo gani?
AKA mtu zima.
Wazee wangu wameshikilia kwamba inachangamsha mwili, inachangamsha mwili. Lakini mimi story nilizozisikia huko mtaani sio mwili tu, bali kuna kiungo cha mwili fulani huwa kinachangamka zaidi. Labda huenda nitampata mmoja akanielezea deeply kuhusiana na Alkasusu Mujarabu. Kaka, shikamoo.
Marahaba, mzima kabisa.
Mzima, umependeza nayo miwani.
Asante.
Unakunywa Alkasusu, niambie, huwa unakipenda mara kwa mara kwa sababu gani?
Haya, Alkasusu mimi naitumia kwanza kama tiba, kwa sababu hata kama ukiwa na tumbo haijakaa lina gesi, ukitumia hii huwa kidogo na inaisha. Na baada ya hapo ukitumia hii kwamba inafanya mwili kama ulikuwa una hauko sawa, unafanya mwili mirija ya mwili ifunguke. Nadhani mirija ya mwili ikifunguka hata mwenyewe unakuwa upo huru. Kwa hiyo hata ikifika muda wa kula chakula cha usiku unaweza ukala vizuri.
Unazungumzia nini? Daku, chakula cha usiku kitu gani? Ni sababu wengine hawaelewi. Usiku wengine watoto wanakuwa wamelala. Kuna chakula kingine usiku watu wanakulaga?
Cha wakubwa wanakula watu wawili cha usiku.
Eh?
Chakula cha usiku cha watu wazima wanakula wakiwa wawili.
Sasa nataka kufahamu, kwa mfano iko chakula cha usiku huwa unakula mara mbili kwa wiki. Na hizo mara mbili kwa wiki ni mpaka unywe Alkasusu, au kwa mfano ukinywa Alkasusu leo unaweza ukala chakula cha usiku wiki nzima bila kunywa tena Alkasusu?
Yaani kwa maana kwamba hii ukiitumia hii inasafisha mirija ya mwili. Kwa hiyo inakuacha ukiwa huru. Kwa hiyo hata muda wa kula cha usiku ukifika hamna shida yoyote.
Nilisikia story sehemu kwamba Alkasusu wanawake pia wanaruhusiwa kunywa. Huwa unampelekea pia na wifi nyumbani kwa ajili ya kuchangamsha mwili, au wewe huwa unakunywa tu mwenyewe inatosha?
Yaani nimewahi kumpelekea akasema uchungu hajaizoea.
Ni chungu kwani?
Ina uchungu fulani. Kama hujaizoea.
Eh?
Kama hujaizoea ni ya uchungu kidogo.
Hebu na mimi naomba moja nionje. Maana nilisikia sehemu kwamba hata wanawake pia wanaruhusiwa kunywa Alkasusu. Ni dawa, inatibu tumbo kama alivyosema, pia inasaidia mwili kuchangamka, viungo vinakuwa vizuri. Kuna sehemu nyingine nikasikia mishipa sijui mirija pia inasafishika kunywa Alkasusu. Ngoja mimi nionje alafu nione, maana sijawahi. Kama itafanya hivyo kama ninavyosikia nitakuja kuwapa mrejesho. Naendelea. Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, hali?
Salama. Hongera kwa kunywa Alkasusu.
Nashukuru sana mwanangu.
Niambie babangu. Wewe babangu ni mtu mzima, mzee wa zamani kidogo. Hizi Alkasusu nasikia zilikuwepo toka miaka ya 80 huko. Nataka kufahamu, umeanza kunywa sasa hivi au toka zamani?
Hii sasa hivi tumeanza tangu miaka hiyo walivyokuwa wanazungumza, kusema kweli, sasa hivi ndio imecheruka na watu wanakunywa sana sasa hivi. Wanavyozungumza na wanavyotumia au tunavyotumia ni kweli kama walivyozungumza, inachangamsha tumbo. Kama una vidonda vya tumbo labda mathalani, unajisikia vizuri, unakuwa mwepesi. Hasa ndio kitu kikubwa watu wanachojaribu kukitumia. Lakini mengineo yanayozungumza kwa mishipa na nini, ni kweli, na mirija yote inafunguka, unajisikia mwepesi, na inakuwa wale waliozoea kunywa kahawa na inakuwa kama kahawa inazidisha kwa nuru nzuri.
Katika pitapita zangu, kupitia pitia mafaili yangu, niliona kwamba wazee yani watu wazima kuanzia miaka 50 kwenda chini, wao ndo wamecharuka kweli kweli kunywa Alkasusu. Mzee wangu, ni kweli nyinyi ndo mmecharuka sana kunywa Alkasusu? Na kwa nini nyinyi mnaambiwa sana ndo mnapenda kuliko vijana?
Ni sawa, kwa sababu hali halisi ya hawa watu wanaozungumza hivi wazee kunywa sana ni kwa sababu wanavyozungumza kufuatamana na utaratibu wa hali ya kiafya, labda kwa sababu ya matatizo ya tumbo na nini, ndivyo wanavyozaidi kuzaidi kunywa hiyo.
Haina sukari sasa.
Haina, ndio hiyo ndio dawa. Sasa ukinywa inafanya kazi.
Eh?
Inanyweka hivi hivi.
Bila sukari mwenyekiti?
Hivi hivi inanyweka hivi hivi. Alafu ni mchanganyiko mzuri ambao unaleta yani chakula kinameng'enywa vizuri. Kama ulikuwa na shida ya kwenda choo, unapata choo vizuri na hata hamu ya kula inakuwepo. Lakini zaidi kinalinda pia na heshima ya ndoa.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwenyekiti, nikinywa ndoa yangu itaimarika?
Yaani inakaa vizuri kwa sababu unajua suala la ndoa ni suala zuri ambalo linahitaji utayari. Kwamba unapotaka kwenda kushiriki uwe tayari. Kama haupo tayari huwezi kushirika vizuri.
Kwa hiyo mimi nimeshindwa babangu, siwezi.
Ya kushindwa, umeshindwa kwa sababu hujaizoea. Unajua hata wale wanywaji wa bia, mtu anayeanza anakuta ni chungu, mwisho mbona hii hata raha haipo, lakini wanakuambia jitahidi kunywa kunywa, kadri unavyokunywa utakuta mambo yanaenda sawa. Sasa lakini kwenye upande wa hivi hiki kinywaji kimeonekana kuwa kupanda daraja sana, kwa sababu huyu mchanganyo ambao unafanyika kwenye hiki kinywaji unaleta faida sana kwenye mwili wa mtu, ikiwepo na kurekebisha hata kama ulikuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo vinatibiwa humo humo ukiwa unakunywa kinywaji hiki. Na wakati huo huo kama ulikuwa na shida ya kupata choo vizuri, unapata choo vizuri kabisa. Lakini licha hiyo na mambo mengi mengi sana, lakini lipo lingine ambalo wazee wanaamini wengi kwamba hata heshima ya ndoa kidogo inakwenda vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwenyekiti wangu, hii wewe unavyokunywa hivi basi nyumbani mamangu kule muda wote yeye ametabasamu tu.
Inakuwa vizuri kwa sababu ananiona kwamba kumbe mwenzangu yuko vizuri. Unajua?
Hazeeki.
Yaani unajua ukiwa mlegevu mlegevu kwenye kazi zako hizi inakuwa kidogo inaleta matatizo. Heshima inapungua.
Mwenyekiti maneno anayatupa hayo. Hii Alkasusu mujarabu nyumbani kwake yeye inamlindia ndoa yake. Hana shida ya kufuga mbwa wala walinzi. Yeye anakuanza yake Alkasusu, anarudi nyumbani, nyumbani anaheshimika na mama mwenyewe hata kwenda dukani. Ukimuita pss, mama ageuki, anakumbuka mujarabu ya baba. Mwenyekiti, mimi nakushukuru.
Amina, amina.
Baba, heshima yako.
Nimeikubali. Unasemaje wewe mdogo?
Nataka kufahamu babangu, hii Alkasusu vijana wamekuwa mtaani pia wanadanganyana. Ni kweli wanadanganyana au ni vile wanavyosema kule mtaani ndo hivi hivi?
Wanakuambiaje mtaani? Hebu nieleze mwanangu.
Baadhi ya vijana mtaani wanasema kwamba Alkasusu, kuna baadhi ya Alkasusu zinawekwa vidonge, sivyo vidonge vinasababisha mtu unakuwa na booster ya kufanya vitu fulani. Ni kweli inawekwa vidonge au ndo hii tu haina vidonge haina nini?
Kama walimuona mtu anaweka vidonge, basi vidonge hivi vinatokana na mmea huo huo unaotumika kwenye Alkasusu. Lakini humu kuna mimea tu inayoota kule Asia ndio inatengeneza hii Alkasusu, na nyingine inaota hata hapa kwetu, ndio huo mmea. Sasa kama kuna mtu aliona wanaweka hicho kidonge, basi kidonge hicho kinatokana na mimea hiyo iliyotengenezwa na hii. Na kazi hasa ya Alkasusu aliasisi huyu mtu ni kwamba kila chakula ni dawa, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, dawa ya binadamu haswa haswa ni chakula, lakini chakula kile kipangiliwe kama vile ulivyopangilia humu, kama ulivyohadithiwa mara ya kwanza, viungo vilivyo ndio mpangilio wa chakula ambao mwili wa binadamu unabaki kuwa kama vile mpaka anakwenda anafariki. Mwili unachafuka kulingana na kutopangilia vyakula. Sasa hawa watengenezaji wa Alkasusu wamepangilia chakula kiweje ili kifanye kazi ndani ya mwili, na kazi yake ndio kama walivyokueleza wenzako. Kwanza, kazi ya kwanza ni kuimarisha ndoa. Kuimarisha ndoa maana yake mnapoingia katika ulingo pale wote mnakuwa mko tayari, na utayari ni kusisimka mwili. Ukila hiyo, ukirudi nyumbani, ile kumuona tu mama watoto nyumbani, basi mwili wako unasisimka, unakuwa tayari kwa ajili ya ile shughuli ambayo kwa nini? Kwa sababu kwa nini tuwe wawili wa jinsia mbili?
Shughuli special.
Special ambayo imesababisha watu wawili wawepo ndani. Inafanyika vizuri, inamalizika vizuri, na ukiona namna gani vipi ulichukua kwenye semos yako hii Alkasusu, ukiona mambo yanakuja vingine, unakwenda unaoga maji kidogo, unapiga tena kikombe na mama kikombe, mkikaa kidogo habari inaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo kumbe tunaruhusiwa kuchukua hii kuondoka nayo. Yaani wewe unaweza ukanunua hata vya 2000 ukaondoka navyo ukampe na mama.
Naam. Naam, ndio maana kaitwa mujarab. Maana yake ni hivyo kwamba ukipiga hii, kama unaona kwamba mambo yako yanakwenda vipi na akiba pale ipo, mnapiga maji kwanza, mnaoga, mkibafu tayari, narudi napiga tena. Tayari kila mmoja anajishauri mwenyewe kwamba saa hizi shughuli ile tuliyotakiwa tuifanye tena, mnaendelea tena kuifanya.
Kwa hiyo kumbe haichoshi kuna ile mambo.
Haichoshi na hii mnakaa bila kula hii, bila kufanya vile, ndio mtu anatoka nyumbani yuko na hamu yake, akimwona mtu na kisuruali pembeni tayari anapaki gari pembeni anamtaka. Lakini ukipiga hii na ukaagana alfajiri kabla ya kwenda kazini, kila kitu yataona takataka tu kule mbele.
Nimekutana na kakaangu hapa, ngoja nizungumze na kijana mwenzangu aniambie kuhusu Alkasusu Mujarab. Mwanangu mambo vipi?
Safi, habari?
Salama mzuka.
Mzuka mwingi baba.
Mpaka umenyoea mwanangu?
Ah, fresh, si unajua nilikuwa sijapata kasusi, sasa hivi ndio naanza kuipata kasusi, nichangamshe kidogo.
Sawa, umeanza kunywa mwaka gani?
Ya, ni mwaka huu nahisi ni kwanza ndio nimeanza kuiona kwa sababu nilikuwa sijaanza kuiona, ndio kwanza nimeona anza kuiona mwaka huu, nikapata kama mwezi wa 3 wa 4 hivi ndio toka nimeanza kunywa mpaka sasa hivi.
Nipe habari sasa, matokeo yake yakoje? Mrejesho wa Alkasusu Mujarab ukoje?
Bana, nilikuwa naisikia tu na ni siku ya kwanza kuiona niliuliza hii ni nini, nikaambiwa Alkasusi Mujarabu kwa sababu nilikuwa ni kitu kigeni kwangu. Ikabidi niulize ni kitu cha aina gani, nikaambiwa chai tiba.
Chai tiba hiyo vipi?
Chai tiba, maelezo niliyopewa kwamba inasafisha misuli si na nini, lakini nikasema ngoja nijaribu kuinywa. Siku ya kwanza niliona sikuielewa vizuri, lakini baada ya kuendelea kuinywa na nikajikuta kama nina uchovu, inaniondoa uchovu na baadhi ya mwili, yani mwili naukuta uko safi. Siku nikajikuta nikaingia kwenye game kwa sababu niliambiwa inasafisha na mishipa ya nguvu za kiume. Kwa hiyo nikawa nimeingia kwenye game kweli, nikajikuta nacheza mechi tofauti na siku za nyuma.
Kama Ronaldo au Messi?
Yaani nahisi itakuwa ni zaidi kidogo, kwa sababu hata magoli yake yanakuwa ile ya move yani.
Umesikia mambo hayo? Yaani mjomba wangu baada ya kunywa hii miezi kadhaa kwenye mechi anajiona hivi yani. Anajiona kama Samatta. Ehe. Alafu tena ikawaje?
Yaani iko hivyo, inachangamsha mwili na kiuasilia kiukweli ni chai tiba kama wanavyosema wenyewe, chai tiba ni chai tiba kweli, na inasafisha mishipa ya nguvu za kiume ni kweli, kwa sababu nilivyoinywa na nikaifanyia kazi, yani katika mazingira ya kuichunguza ni kweli nilivyoelekezwa na wale wataalamu, nikakuta ni kweli yani iko hivyo, yani kama inaongeza nguvu kweli, na ni nguvu kweli, yani sio nguvu za kitoto kama wa Dr. nani sio anasema, lakini si hii yani zaidi yani.
Niko na Fadhili. Bwana Fadhili yeye anauza Alkasusu Mujarab. Nataka ufahamu Alkasusu Mujarab ni dawa. Watu wamezungumza ya kwao na sasa hivi niko na yule anayeiuza. Anavyoitengeneza mpaka anaileta huku, atakueleza. Bwana, kwema.
Alhamdulillah, hali zaidi.
Umeanza kuuza Alkasusu huu ni muda gani sasa?
Takriban inakaribia mwaka sasa.
Ulijifunzia wapi au ulimuona nani?
Hiki tuseme hii kwanza ya nkasusi kama nkasusi. Ndio nasema nkasusi al-mujarab ni chai tiba. Ni tiba kutokana na viungo asilia kama iliki, tangawizi, karafuu, hamdalasini, pilipili manga, arbet sauda, albashufu pamoja na maziwa, pamoja na kuchanganya na mkasusi wenyewe. Huyo mkasusi wenyewe ni tiba special ambayo kwa ajili ya tumbo. Umeona? Kutokana na wataalamu mashehe, umeona bwana, wataalamu mashehe wa kitaalamu wamegundua tiba hii wakaisambaza kwa ndugu. Na mbona unapopata kitu kizuri mpe na nduguyo, usikifiche fiche. Umeona, kafaidika peke yako. Kwa katika kutambaa huko imetambaa sehemu mbalimbali, imetufikia sisi. Umeona bwana, na imepatikana bana kutoka tu mashehe kutoka toka kwenda huko kwenda huko ndio ikapatikana. Kuna la Allah kaleta. Sasa kama Allah kaleta na tuwafikishie wengine, kazi yake haina effect yoyote katika mwili ila na faida.
Ina faida. Katika maelezo ya watu ina faida nyingi, haina faida zaidi ya moja, si tumbo tu. Sawa. Nataka uniambie hii Alkasusu unayouza wewe na zile zingine ambazo nasikia watu wanaweka vidonge, nimesahau jina la hivyo vidonge, kwa ajili ya kumpa mtu booster anapokuwa anafanya mapenzi na mpenzi wake, ni kweli?
Hapana, kutokana na mawazo ya kila, mnajua kila mtu ana fikra zake na mawazo yake. Umeona sijui Kwa sababu unaweza kwa kitu fulani katika ubora wake mtu anaongeza manjonjo yake. Sasa haipaswi kuwa vile.
Kwa hiyo zile mbwembwe watu wengine wanakaga vidonge na nini ni mbwembwe, lakini haitakiwi kwa vidonge.
Haitakiwi kabisa.
Na wewe ulishawahi kuwaona watu ambao wanauza Alkasusu wameweka vidonge hivyo?
Hapana, kwa macho yangu sijashuhudia. Kwa sababu hata unapokuta katika mauzaji, unapomkuta mwenzako anauza, unatakiwa uweke imani pale. Unatakiwa muache, kwani Allah ndiye alivyokadiria riziki.
Sawa. Hii Alkasusu inapatikana, nilisikia inapatikana Arabuni, Uarabuni. Hapa Tanzania hasa inapatikana wapi? Au wewe unaitoa wapi?
Aha. Hii mwanzo wake imeanza Mombasa, kuja Tanga na ikasambaa sehemu mbalimbali mpaka leo hii kuja hapa Dar. Hapa Dar sisi kuna sehemu maalum tunaenda tunachukua unga kama unga. Naweza kumsikia mtu anakwambia anauza Alkasusu unga anachanganya mwenyewe itoki Tanga, huyo itabidi aulizwe vizuri anachanganya changanya namna gani? Kwa sababu sisi tunajua paketi zake zinakuja kutoka Tanga. Na Tanga ndo kuna kama kiwanda na mashine maalum za kuchanganyia hivyo viungo vyote.
Niambie, umeshawahi kuwauzia wanawake? Wateja wako wanawake wapo?
Ya, wapo wengi sana.
Eh?
Wengi sana, kwa maana hii haitibu mwanaume tu, umeona, mpaka wanawake. Mfano inazibua mirija. Mirija si mwanaume na mwanamke anakuwa nayo, inasema inaondoa gesi tumboni. Hata mwanamke anakuwa nayo, inayeyusha mafuta mwilini. Hata mwanamke anakuwa nayo, mambo ya cholesterol wote, sote tunakula bwana. Na wanawake mashallah vichipsi chips ndio. Unasema inasaidia kuondoa ile chemical katika mwili. Sasa lazima wanawake nao watumie wapate ile faida. Na mwanamke akitumia yeye anakuambia kesho nipitishie.
Kwamba
Kaiona faida yake.
sawa. Wanawake nao tukishapiga hii tunasema kesho tupitishiwe. Ngoja mimi nione kama kesho nitarudi tena hapa Kawe kijiwe cha Tembo. Kama nitarudi tena kesho nitasema kweli kakaangu umeua. Jamani, hii ni Alkasusu Mujarab
Chai tiba, meza chai tiba.
aka Chaitiba.
Chai tiba.
Ehe.
Hii inaitwa Alkasusu al-Mujarrab chai tiba.
Hayo ndo mambo ya Alkasusu Mujarab aka Chaitiba aka sijui didi dadidi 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 dadidi. Majina ni mengi sana na sifa za Alkasusu ni nyingi sana sana. Hiki ni kijiwe cha Tembo aka Elephant. Mimi naitwa Kamshange, nilikuja hapa kuzungumza na ndugu zangu kuhusiana na Alkasusu, maana niliambiwa hapa Alkasusu inapatikana. Mimi mwenyewe pia nimeonja. Matokeo nitakuja kuambia baadaye. Kama nilivyokuambia, uwe wa kwanza kusubscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA mapema kabisa. Yani usisubiri kuhadithiwa kaja mtu kakwambia leo yuko Alkasusu, kesho sijui nani nani, hayo mambo ya kizamani. Sasa hivi unajiachia tu, una subscribe, unaangalia kile kinachojiri kwa wakati. Mimi naitwa Kamshange, kwa heri.